Anakupa uwezo wa kuzielewa kweli za kiroho na kutambua makusudi ya Mungu na kupambanua mambo kwa mtazamo wa kiroho. Utapambanua kwamba kujitoa kwa huyu mtu sio kwa sababu ana wito, ni kwa sababu anapelekeshwa pengine na maisha. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu kwa kupelekeshwa na uhitaji. Anaona labda nikijitoa sana kanisani basi nitapata sadaka, basi watu wataniona. Hiyo sio roho ya Mungu hiyo. Ukipelekeshwa na uhitaji wako sio roho ya Mungu. Kuna watu waliingia kanisani na kulikuwa na posho ambayo ipo wanapewa. Baada ya ile posho kuondoka nao wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu mtu alikuwa anapelekeshwa na uhitaji. Nyie mnafikiri anajitoa. Kuna watu ambao mnaingia kwenye maombi analia sana na maombi, anabubujika. Yeye yani pambio tu ikipigwa kidogo, yani analipuka kulia. Anabubujika. Wale wa mwili wanasema jamaa kweli anajazwa na nguvu kweli. Kumbe mtu ana shida. Unajua mtoto kwa mfano kama ana machungu moyoni, ana machungu moyoni. Yaani ukimgusa tu hivi anavyolia. Umemgusa jamani, mbona sijamfinya hata? Yaani nimejaribu tu hivi, yani analia mpaka dunia inataka kupasuka. Kwa nini? Ana machungu moyoni. Kwa hiyo ukiwa na roho ya ufahamu utatambua kwamba huyu analia kwa sababu ya Bwana, analia kwa sababu ana nguvu za Bwana, analia kwa sababu amepokea kipawa kipya. Lakini utatambua pia huyu analia kwa sababu ya shida zake. Roho ya ufahamu. Kwa Roho Mtakatifu analeta hivyo vitu. Roho Mtakatifu analeta hivyo vitu.